Mimi nataka niambie watu wa Webuye, hasa watu wangu wa Misikhu pia wako hapa. Mimi nakuanga na msimamo sana. Wakati watu wameanza kukimbia wakisema governor, governor, I said mimi sijapata mtu wa kuunga mkono bado. Na nikaambia hivyo watu wangu wa Misikhu pia, kwa sababu walikuwa wananiuliza. The moment I heard kwamba mheshimiwa have declared you are coming home to take care of us, I said I'll support you. Mimi pamoja na watu wangu wa Misikhu, timu ndio governor 2027. Malaba I say support a team because of one thing. Efo kwikhalangana na wachungaji wa here. This man has a clean record. Performance yake Nairobi, it's 101%. Na hata juzi mliona akitaka kuja kwenda kuaga wamama wa Nairobi na watu wa Nairobi akikuja, I saw women crying. Wanalia kwa nini? Kwa sababu ya kazi yake. Naona mama ife kuipange visa khuli nende kiongozi ola khwaya bulayi.
Mimi nataka nichukue fursa hii niwaambie kwamba tunashukuru Mungu sana kwa sababu aliangalia na akaona kwamba hii kaunti yetu ya Bungoma inahitaji uongozi, uongozi ulio mwema, managers, a manager who can manage this third biggest county in the country. Na tukaangalia khwakhosya chimoni khwakhupa mala wele omwene karera kakhururira. Umwami Tim Wanyonyi, mimi ni MCA kutoka Kimilili Town, Kimilili Rural, na nataka nikuambie I give you my support as the incoming governor of Bungoma County. Mimi nitakuunga mkono, and you know when we started this journey of you coming here, we were together. Na bado nakuunga mkono hadi mwisho. Don't disappoint us. Don't disappoint people of Bungoma. Your track record from Nairobi and wherever you've worked as the councillor and the other positions imeonekana. Hatujaona mahali ambapo wanasema ameharibu ama amevuja. Na ukienda kwa YouTube tafuta Honorable Tim Wanyonyi Westland, utaona mambo yake yote yako wazi.
It's a privilege to me kusema neno moja. Omwami, Your Excellency, the incoming governor, mimi kila wakati nikienda mahali nasoma kitu. I know you are going to be the governor. Mala omwami senenya khusabe in front of these bishops. Khubechanga nende 10 cabinet ministers. I beg you, these are learned people. Apart from reading the Bible, wamesoma. Bukula khosa si mulala wami mba bishop muno. Mara amenyo omwomo wisia. Yani hao watu ndio wanaenda kufanya urule this county very well. La mwisho, juzi nilisikia mwingine akisema, and you know at times I even wonder people who claim to be the most learned people. Omundu kenya omwami Tim yino. Mara in the next 5 years naromera abundu, Bungoma is going to be a city. And becoming a city, we need a very organized governor. Bala governor Tim yino khubera nende experience from Nairobi. Efwe kimiaka kiwele 15. Omundu mulala ulenyanga yakhaba yesi bugavana niye waloma ali kaba balusaka sarura Nairobi ta khucha khumwokhwesa biboko. Babandu be Bungoma nibo bamuwe babola bali Tim kecha manage ecity ya Bungoma. So khuli ifefwe ta. Nono bandu befwe mwami Tim, it is we people. Mala bugavana balomanga balukhoyo benende kamaru kamabalayi nokumunwa kumutiti. Namulolela Tim ino bona kamarunga kabalayi. Mala kumunwa kumutiti. Mala Tim samanyile khukhoma omundu ta. Ba bishop ate omundu ino yesi mweleshe assistant bishop.
Maybe a third term kwa maombi yenu. Cha tatu ni kusisitiza tu unity of purpose. Sisi tumekaa chini ya huyu Dan, nyinyi msimuone tu hapa, sisi kama wabunge wote wa Bungoma tulisema yeye ndio mwenyekiti wetu. Huyu Waluke huyu tulisema yeye ndio mwenyekiti wa Western nzima. Sasa sisi Bungoma we lead and others follow. Sisi tumekuja hapa na ndugu yetu Tim. Mimi nimemjua Tim muda mrefu sana. Yeye akikuwa we were did pupillage in one farm na yeye ni wakili kama mimi. Tukaapishwa karibu mwaka mmoja, tumefanya kazi pamoja.
Na yeye alitutangulia mbele sana, alikuwa councillor kwanza, akakuja akakuwa nominated MCA, amekuja amekuwa mbunge wa Westlands. Na mimi nina hakika vile mmeomba hapa na vile mmesema hapa that all power and authority comes from God. Our journey for 2027 ya governor Bungoma imeng'oa nanga, and the governor incoming wa 2027 ako hapa na sisi. Sisi watu wa Kanduyi tumesema njia ni ile ile. Nimekuja hapa kushuhudia watu wa Webuye West, mnasema namna gani? Mnasemaje? Narudisha hiyo report Kanduyi to any doubting Thomas, Webuye West wameamua na sisi pia tumeamua tutaenda njia ile because we require a manager. We require somebody who can manage his temper. We require somebody who can be able to plan. We require a listener. We require a prayerful person. Na mimi nasema, mimi natembea na yeye kidogo because they keep saying in good English, your company is your signature. Sasa tusimame na yeye tuweze kusonga mbele, na vile mmetuombea hapa na mlisema huu ndio uwanja baraka zote zinapatikana. Mimi I live going to Nairobi fully aware that the men and women of God have prayed for us and the future is bright.
So mimi nataka kuchukua nafasi hii, Mheshimiwa Tim, kwanza to confirm ya kwamba 2022 hawa mabishops waliwekea mimi mkono, na baada ya kuwekea mimi mkono, safari yangu ya kuwa mbunge ikanyoroka. Wale wapinzani wangu barabara zao zikakuwa nyeusi, wengine wakapotea network, mpaka leo mimi ni mbunge. And that's why, Mheshimiwa Tim, I have no doubt that siku ya leo hawa mabishop vile wamekuwekea mkono saa hii, barabara yako ya kuwa governor 2027 sasa imenyoroka. Sisi ni kungoja tu kuconfirm wewe kama governor 2027. Na pia muombee watu wengine hapa Bungoma ambao yani wakitembea pahali popote ni uongo, ni ukora na kuweka, na kusema mambo ambayo hata haifai viongozi kusema. It's not fair. Ati kiongozi anaamka mbele ya watu anasema ati huyu Tim ati ni missionary, ati huyu Tim ni tourist. Missionary wanakwanga wazungu kama mimi, na huyu Tim ni Mwafrika, huyu hawezi kuwa missionary. And if there's somebody ambaye ameinvest kwa hii county hii, ni huyu Mheshimiwa Tim peke yake. If there's somebody who has something to lose, hii Bungoma leo ikiharibika, hii Bungoma leo ikichomeka, ni huyu Tim huyu. And wanasema ya kwamba to whom much is given, much is expected. Because huyu Tim has so much to lose, yeye ndio anaweza kuwa the best manager and the best governor wa hii Bungoma County. So sisi tukiwa hapa ni kuomba watu wa Webuye, wacha tusimame na tuunge mkono huyu Tim. Yaani imagine ukienda Bungoma County Assembly, MCA 61 out of 62 wote wanaunga Mheshimiwa Tim mkono. Ukienda bunge, wabunge 9 out of 10 wote wanaunga Tim mkono. Yaani nataka kusema watu wote, Bishop, hao watu hawaelewi wanafanya? Si hao wanajua kazi yao. Sasa kama viongozi wote wanaunga timu, ule rafiki yangu mwingine anajiunga mwenyewe, hana mbunge. Akikuja kwa assembly anaungwa mkono na MCA mmoja. Sasa jameni, kama saa hii au huwezi tembea na wenzako, ukiwa gavana kweli utafanya kazi wenzako kweli?
Unajua kuna watu wanasema, akisema Tim Wanyonyi anataka gavana, he is supporting me, lakini abola aluyo kabira hale, but he doesn't have a vote. So for me, wewe kunisaidia nifike huko, please enda shika kura. Vijana wale hamna IDs, we are going to help you get your IDs. Na to make sure we are going to work together, tusaidie vijana wapate IDs, alafu tuwapatie waende washike kura, wapige kura vizuri. Leadership is about participation. Khurera bandu khwikhala alala khurekeresiane sina nisio khwenya khukhole fwesi ta. Sekali bali esese makhono kange kali bigger than anybody ta. Esese ndekeresia mala khwamanyanga khunayetana ta.
And we want also political of inclusivity. We bring all people together. Khulela bandu alala, khukenda alala fwesi. Wawulile, we don't want to be divided on across political parties. That is why nesili anano esese nende Nairobi ndi musiama sya ODM. Lakini necha nabona ndi tawe nechila nano ese nga Tim Wanyonyi. Mufukilile nga timu kwanza, baadaye makhuwa ke byama kakhecha. Mwawulile? Lakini saa hii allow me, let me go, let people know me, let me introduce myself. Bandu bamanyile lakini sibamanyile tawe. Nono nenya khucha mukari muno khuche buli abundu chimbeka chosi bandu befwe mumanye bekamanisa bekamakanisa. Asante sana kwa kutupatia hiyo upako wa leo. Uza sera zako, wacha kuzungumza juu ya wenzako. Uza sera zako, wacha watu wajue sera yako ni nini, si ndio? This town was very much alive, but we must find a way how to bring back that enthusiasm, that life, that economic power in this town of Webuye. Na tunaweza. There are people who are waiting down there, waiting, waiting, they want to come. But we must provide the environment for them to bring their money here. Nefwe khwenya khukhola kamene aka nemukhuwele nafasi khukhumukholela ekasi. Nikese khesaba nafasi ya khumukholela ekasi. Seli nafasi ya khumuruka tawe. Nafasi ya khumukholela ekasi because I am a servant leader. I come, I humble myself, I listen, and you give me direction. Because you are our bosses. When we speak one language, when we speak one language, people will listen to us. Nataka kusema hivi. Ne mwasala munju ndala bana befwe. Mayi wange sekambolanga ne musala munju ati munda mamayi hata mulimo chimbakha. Bandu bala bale banenyokhanga mwilo saidi bamanye bali sese nende Moses we are brothers. We have been brothers forever since we were born. We have grown up. We are not children. So Moses ana lupaka lwewe sene lwese. Zikali karyo. Treat me as Tim Wanyonyi. I'm not Moses. And Moses is not Tim Wanyonyi. Sekali karyo. Busa khurera lumuna busano bali khani bali nanu khani nanu hapana. Esese bali Tim Wanyonyi. Enocha Nairobi noreba Tim Wetangula, nobody knows me. Bamanye bali Tim Wanyonyi. Kongen sindu sindi mbawo tawe. Sekali khwefwe nikhukisa tawe. Ese bindu byange bili wasi. And you know, Bishop olomile lunduli bano babawelesya chitalenti 10, ino bamuwa 10, ino bamuwa 5, okundi bamuwa ndala. Ita efwe nekhuli mubunge fwesi bakhuwechanga chitalenti chechu buli mubunge. Chibunge babunge bosi. Mala at the end of the day balolela warumikhia oriena chitalenti chibakhuwelesya chisende bakhuwele. And when you look at the results, they speak volumes. Si ndio? There are those who have used their rasilimali very well, na kuna wale wametumia kujinufaisha wenyewe. So those are the ones wanasema walienda wakachimbia kwa mchanga. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuonyesha ya kwamba we can work and we shall deliver this county and we are going to make Bungoma great again. Maule bana befwe, we shall make Bungoma great again. Ne siasa niyo kucha khurera ekheba khuba siasa ya maendeleo. Leadership is about participation. Khurera bandu khwikhala alala khurekeresiane sina nisio khwenya khukhole fwesi ta. Sekali bali esese makhono kange kali bigger than anybody ta. Esese ndekeresia mala khwamanyanga khunayetana ta. And we want also political of inclusivity. We bring all people together. Khulela bandu alala khukenda alala fwesi. Wawulile, we don't want to be divided on across political parties. That is why nesili anano esese nende Nairobi ndi musiama sya ODM. Lakini necha nabona ndi tawe nechila nano ese nga Tim Wanyonyi. Mufukilile nga timu kwanza, baadaye makhuwa ke byama kakhecha. Mwawulile? Lakini saa hii allow me, Let me go, let people know me, let me introduce myself. Bandu bamanyile lakini sibamanyile tawe. Nono nenya khucha mukari muno khuche buli abundu chimbeka chosi bandu befwe mumanye bekamanisa bekamakanisa. Asante sana kwa kutupatia hiyo upako wa leo, najua itaenda mbali.